Tunasisitiza kwamba maafisa ugani, kwa sababu kwanza tumshukuru Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kutoa usafiri wa pikipiki kwa maafisa ugani, lakini vile vile wametoa sasa hivi vipimia udongo. Kwa hiyo kubwa hapa ni kusisitiza kwamba maafisa ugani wasio watu wa kukaa kwanza maofisini, lakini wao maafisa ugani na wao wawe na mashamba darasa. Kuwaambia wakulima kama njooni, angalia eneo langu, nimelima nyanya, nimelima sijui ufuta, nimelipa zao fulani, angalia inavyofanya vizuri. Isiwe tu kwenye maonyesho ndio tunaonyesha, kama unavyosema tunaonyeshwa vitu vizuri, vipando vizuri, lakini tukirudi site, tukirudi kwenye halmashauri zetu mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo tutasisitiza maafisa wetu kilimo, maafisa ugani wa kata, wao na wenyewe wawe na mashamba darasa ili wakulima waige kama tunavyoona kwenye anatengeneza vitu hivi, vitu vizuri hivi kama hivi, lakini baada ya kumhoji yeye amepata, amewezeshwa na halmashauri, amesema nasikia, sijui. Kwa hiyo kuna haja kubwa kwamba watu wetu wa maendeleo ya jamii, watu wetu kuanzia ngazi za vijiji kule kwenye kata, kuwapitia watu wote na kuwapa elimu na kuwaambia kama fursa zipo za mikopo bure zinatolewa na halmashauri zile 10%. Mzee wetu anastahili, maana vitu kama hivi katengeneza mwenyewe na karibu miaka miwili anapata anafanya vizuri, anatambulika, lakini halmashauri haimwangalie. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya ya Nachingwea nitaongea na wenzangu wa Nanyumbu kuwaambia waje hapa waongee na huyu mzee, waone utaratibu wa kumpatia uwezo ili aweze kuzalisha bidhaa nyingine zaidi na za ubora wa hali. Kwanza nifariji kwamba wataalamu wanafanya kazi, lakini sio kazi ambayo tunaweza kusema inaridhisha kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa nini nasema hili? Kwa sababu nimepita kwenye banda hili la halmashauri ya Nanyumbu, nimekutana na afisa ugani ambaye anahusika na kuangalia au kupima ubora wa udongo. Sasa katika jambo ambalo nimeshangazwa ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba wakulima wengi, kwa maana wananchi wengi, bado hawana mwamko wa kutumia utaalamu au ushauri ambao unatolewa juu ya swala zima la upimaji wa afya ya udongo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kwenda kutoa elimu, kuhamasisha, kuambia wananchi kwamba jambo la upimaji wa udongo ni jambo la msingi sana, na yote ambayo wanaambiwa na wataalamu wetu ni muhimu wazingatie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeona bidhaa nyingine ambazo zimetengenezwa na wajasiriamali wetu kwa kutumia ngozi za hapa ndani. Ngozi unakuta nzuri, lakini bado kujibrand kama ni mali ya Tanzania ndio tatizo. Kwa hiyo tunahamasisha na tumezungumza na wenzetu watu wa shirika la viwango TBS kwamba waendelee kutoa elimu, wapite maeneo mbalimbali kwenye vitongoji, vijiji, waambie watu wetu umuhimu wa kubrand mali zao zionekane ni brand ambazo zinatoka hapa hapa Tanzania. Lakini swala la elimu ni la msingi sana, lakini vile vile matumizi bora ya mbegu bora kwa wakulima wetu ni jambo la msingi vile vile, kwa sababu bila kuwa na matumizi bora ya mbegu huwezi kuwa na uhakika wa usalama wa chakula, na usalama wa chakula unatokana na matumizi bora ya mbegu ambayo utamfanya mkulima aweze kuvuna na kupata tija iliyokuwa.